Awaye yote asiudharau ujana wako. Hivyo ndivyo jinsi mstari wa 12 wa kitabu hiki cha Timotheo wa kwanza sura ile ya 4 inasema. Lakini ukishuka chini zaidi mstari wa 14 inazungumzia vizuri sana. Mtume Paulo anajaribu kumkumbusha Timotheo, anamwambia usiache kuitumia ile karama ambayo Mungu aliweka ndani yako. Kuna kitu ambacho nataka tupate hapa. Ukiangalia mstari ule wa 12 unasema kwamba mtu asiudharau ujana wako, lakini 14 anasema kwamba usiache kuitumia karama yako. Upo uwezekano mkubwa mtu yoyote yule, sio tu kijana, mtu yoyote yule akadharaulika kwa sababu hajui namna gani anaweza akatumia kile ambacho Mungu ameweka ndani yake. Nilisema katika kipindi chetu cha kwanza kwamba kila mtu mkononi mwake ana mbegu, kila mtu ana jambo ambalo Mungu ameweka katika mkono wake, lakini anayenufaika ni yule tu ambaye anajua matumizi sahihi ya kile ambacho Mungu amempatia. Kwa Timotheo alikuwa anakumbushwa hapa kwamba asiache kutumia kile ambacho Mungu ameweka ndani yake. Mwanzoni amesema mtu asiudharau ujana wako, lakini mstari wa 14 anakumbushwa pia na yeye ili aweze kutunza heshima yake, ili watu waweze kumheshimu, lazima awe na uwezo wa kutumia kile ambacho Mungu ameweka ndani yake. Unaweza ukanielewa vizuri kwa kutumia mfano huu. Ukiwa na chai ukawa na sukari pia, hiyo haitoshi tu kuupa utamu ule ambao wewe unataka. Ukiwa na chai ukawa na sukari, unahitaji nini zaidi? Unahitaji kijiko ili uweze kukoroga ile sukari ikoze kwenye chai. Hapo ndipo ambako utasikia sasa utamu wa ile chai. Kwa hiyo kuwa na sukari na kuwa na chai haitoshi tu, lakini inakutaka kazi ya ziada kukoroga ili uweze kupata utamu wa ile chai ambayo unahitaji kunywa. Hivyo ukiwa umepewa jambo lolote na Mungu, haitoshi tu kuwa umepewa jambo hilo, lakini inakutaka ufanyie kazi kile kitu ambacho Mungu amekupatia. Sehemu yetu ya pili ya somo letu, nini ambacho tunavuna? Lazima tuangalie kwamba tunavuna kile ambacho tunafanyia kazi. Haijalishi umebarikiwa kiasi gani, kama huna uwezo wa kufanya kazi kufikia mavuno ya kile ambacho Mungu amekubarikia, hiyo itakuwa kwako ni ndoto. Ni sawa na mkulima ambaye ana shamba, ana mbegu na amekwenda shambani kupanda. Akaamka asubuhi, akafukua mashimo yake, akapanda vizuri na akafukia. Lakini upumbavu aliofanya ni baada tu amemaliza kufukia, aliondoka akaenda mbali sana kulitelekeza lile shamba. Huyu mkulima akirudi wakati wa mavuno, ule msimu wa watu wanavuna sasa, na akatarajia mavuno mengi, huu utamhesabu ni mjinga sana, kwa sababu kupanda tu mbegu na kuifukia kwenye shamba, hiyo haitoshi kukupa mavuno. Unahitaji kila wakati urudi pale shambani kuipalilia, urudi pale shambani kuimwagilizia, urudi pale shambani kuifanyia kazi. Tunavuna kile ambacho tumefanyia kazi. Kama hujafanyia kazi kile ambacho Mungu amekupa, usitarajie kabisa kuvuna mavuno yoyote. Wacha niseme hivi, mmomonyoko wa maadili na jamii yetu ya sasa na kizazi kimeharibika kwa sehemu kubwa sana, kwa sababu tuna kundi la watu wengi sana ambao wanavuna sehemu ambako hawakupanda, wanavuna vitu ambavyo hawajafanyia kazi. Watu wengi wanapenda sana njia ya mkato kujinufaisha. Watu wengi sana wanapenda njia fupi kufikia mafanikio yao, na hii inapelekea mmomonyoko wa maadili pamoja na maisha kuwa ovyo sana kwa watu wengi. Lakini ni lazima tujue kwamba ukitaka kuvuna ni lazima upande, ukitaka kuvuna ni lazima ufanyie kazi kile ambacho umepanda. Mungu amekubarikia na uwezo mkubwa sana wa elimu. Hiyo elimu tu ulionayo haitoshi kama hautaitendea kazi. Kuna watu wengi sana wamesoma na wana elimu, lakini wameishia mtaani wakiwa ni maskini tu, kwa sababu hawajui namna gani wa kuifanyia kazi ile elimu ambayo wamepewa. Kuna watu wana uwezo mkubwa sana wa kufanya biashara, lakini kwa sababu hawajaingia tu masokoni kwenda kufanyia biashara ile wazo walilonalo, watu hawa wameishia kuwa na mawazo yao tu ndani ya akili zao. Lakini pia kuna watu wengine wamepewa mali, hawana busara, wameishia tu kuwa na historia kwamba hawa watu waliowahi kuwa na mali, lakini kwa sasa hawana chochote kwa sababu walishindwa kufanyia kazi kile ambacho Mungu aliwapatia ndani yao. Kuna watu mmepewa huduma kubwa sana, kuna watu ni wainjilisti, kuna watu ni walimu, kuna watu ni wahubiri wakubwa, lakini kwa nini hakuna matunda katika kile ambacho Mungu ameweka ndani yenu? Kwa nini watu hawaoni kile ambacho Mungu ameweka ndani yenu? Kwa nini watu hawanufaiki na kile ambacho Mungu ameweka ndani yenu? Ni kwa sababu bado hamjafanyia kazi kile ambacho Mungu ameweka ndani yenu. Ndiyo, una mbegu ya ualimu, una mbegu ya uinjilisti, una mbegu ya uimbaji, lakini kwa nini watu hawabariki na hawanufaiki na ile mbegu ambayo Mungu ameweka ndani yako? Ni kwa sababu bado haujaifanyia kazi hiyo mbegu ambayo Mungu ameweka ndani yako. Kwa hiyo hatua ya kwanza, ukishakuwa na mbegu na ukaipanda, haishii hapo. Unahitaji kuifanyia kazi zaidi na zaidi. Baraka za Mungu zinaambatana na wale watu ambao wako tayari kufanya kazi kwa bidii. Ukiangalia kitabu kile cha Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 3 mstari wa 10, Paulo anawaambia hivi kwamba mtu asiyetaka kufanya kazi na asile.
Lakini ukija kuangalia kabla ya mstari huu wa 10, hapo juu anazungumzia habari ya watu kuishi kwa kukosa utaratibu. Huu utaratibu ambao ameuzungumzia hakuwa ameuweka wazi mpaka ilipofikia kwenye mstari huu wa 10 ambapo anasema kwamba mtu asiyetaka kufanya kazi na asile. Kwa hivyo kufanya kazi ni sehemu ya utaratibu. Kufanya kazi ni mpango wa Mungu. Unakumbuka katika utaratibu wa uumbaji, Mungu alipoumba mwanadamu, kusudi la kwanza alitaka mwanadamu afanye kazi. Sura ile ya 2 na mstari wa 15 anasema kwamba alimweka mwanadamu katika bustani ili ailime na kuitunza. Kwa hiyo kufanya kazi ni moja kati ya utaratibu wa Mungu wa kwanza kabisa tangu katika nyakati zile za uumbaji. Kwa hivyo kurudi katika kitabu hiki cha Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 3, anasema kwamba mmeuvuruga utaratibu, hamuishi tena kwa utaratibu. Alafu mstari wa 10 ndo anasema kwamba mtu asiyetaka kufanya kazi na asile, na maana kuna watu walikuwa naishi hawataki kufanya kazi. Wao wanataka kula tu lakini hawataki kufanya kazi. Kwa hiyo kutokufanya kazi ni kuharibu utaratibu. Ukishuka chini sasa katika mstari wa 11 kwenye sura hii ya 3 ya Wathesalonike wa kwanza, anasema kwamba watu mmeacha kuishi kwa utaratibu, watu hamfanyi kazi, na matokeo yake sasa mmeanza kujishughulisha na maisha ya watu wengine. Kumbe hata unafiki, umbea, usengenyaji pamoja na kuishi ukijali sana maisha ya watu wengine, kufuatilia sana maisha ya watu wengine, huwa inasababishwa na kukosa kazi. Mstari wa 10 Paulo anasema kwamba asiyefanya kazi na asile. Mstari wa 11 anasema hivi, kwa sababu watu wengi hamfanyi kazi, sasa mmeanza kujishughulisha na maisha ya watu wengine, mmeanza kufuatilia watu wengine. Hivyo ukiona una tabia ya kufuatilia watu wengine, hiyo ni jibu tosha kwamba haufanyi kazi, haujishughulishi. Mtu aliye na kazi za kufanya hana muda wa kufuatilia maisha ya mtu mwingine. Kwa hiyo ili uweze kufikia mavuno ya kile ambacho umepanda, lazima uwe na tabia ya kufanya kazi. Lazima ufanyie kazi kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine tunasema kwamba ili tutambue kitu gani ambacho tunavuna, nini ambacho tunavuna, lazima tuangalie ni kitu gani ambacho tunafanyia kazi sana. Lile jambo ambalo wewe umelipatia muda wako mwingi kulifanyia kazi na kuhakikishia liwe zuri ama baya, hilo ndilo ambalo utavuna. Pale ambako unafanya kazi, hapo ndiko ambako unavuna. Kwa hiyo kitu ambacho tunavuna ni kile ambacho tunafanyia kazi. Usikose sehemu ya 3 na ya mwisho ya kipindi hiki. Utakuwa nami hapa hapa, mwalimu wako wa neno la Mungu, Mgina Lord. Mungu akubariki sana. Amen.